Bwana mzee wangu, mambo vipi?
Poa kabisa, mambo vipi wewe?
Mambo fresh. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi mtu wa Mwananchi.
Mwananchi.
Mimi Mwananchi damu damu.
Safi sana. Sasa tumeshuhudia TFF pamoja na bodi ya ligi wakitoa ratiba maalum ya mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 15 mwezi wa 6 kwamba Simba wanatakiwa washuke dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Yanga ili kucheza hatua ya mechi ya dabi kama msimamo wa ligi kuu unavyoweza kusema hivyo.
Naam.
Lakini tumeshuhudia Yanga wao wakisema kwamba hawawezi kucheza, wakija na slogan yao kwamba wao wamesema kwamba hawachezi. Nyinyi kama mashabiki wa Simba, hili kwenu mnalichukulia, wewe kama ukiwa kama shabiki wa Yanga, hili kwako unalichukuliaje?
Yanga wako sahihi.
Kwa nini unasema Yanga wako sahihi na wakati
Yanga wako sahihi kwa sababu TFF wana ratiba kalenda ya mwaka mzima. Na wanajua siku ya dabi Simba na Yanga. Na walipanga tarehe 8 zaidi ya miezi minne nyuma kwamba tarehe 8 kuna mechi. Siku ya tarehe 8 Simba wakaingia mitini hawajacheza mechi. Na kila shughuli waliifanya maandalizi ya mechi ya Yanga na Simba. Watu wake Simba hawajacheza. Sasa mpaka leo kila mtu anajiuliza kwa nini ile mechi haijachezeka? Shida nini? Kwa sababu ukisema mabouncer, timu ya Yanga, ule uwanja sio wa timu ya Yanga wala sio wa mabouncer, ule uwanja wa serikali. Unaposema kwamba Yanga alikataza kucheza, watu wakazuia Simba kufanya mazoezi kwa ajili ya mechi, I make sense. Na mechi siku moja uwezi, yani mazoezi ya siku moja uwezi kuacha kucheza mechi kubwa kama ile. Watu wametoka Burundi, wametoka Kenya, wametoka Zambia kuja kuangalia mechi. Watu wako wameingia uwanjani, mechi imevunjika. Hii hasara nani? Na kwa mechi ya ligi ya Tanzania NBC kuna timu 16. Maandalizi ya Simba na Yanga sawa sawa mechi 10 kwa mechi moja. Sijui umenielewa hapo? Mechi ligi ya Tanzania kuna timu 16, lakini maandalizi ya Simba na Yanga kuna tathmini mechi 10. Sasa mwisho wa siku unasema eti mechi inavunjika bila sababu yoyote. Unaumiza watu wengi. Unaumiza watu wengi. Hii mechi, hii timu zimebeba hisia za watu wengi. Kwa hiyo leo unapokuja kusema wewe tu kwa furaha yako wewe kama mjumbe kwa mimi sichezi. Unamkomoa nani?
Sasa nyinyi Yanga mmesema kwamba hamchezi mara baada ya Simba wao kutokucheza. Unafikiri hii vuta ni kuvute mwisho wake utakuwa ni upi?
Ase waje wazee jana mwasikia? Hata yule mwenyewe yule engineer umemwambia tulia kijana. Wewe kiongozi tu umekusimamisha hapa. Sisi ndo wenye Yanga. Sisi hii timu hatuingizi uwanjani mpaka tujue refa akienda uwanjani, makamisa akienda uwanjani, wazee wanakuja na slogan yao. Hao wazee wametamka wazi kwamba sisi hatuchezi, na wao viongozi wamesimamishwa tu kwa ajili ya wazee. Kwa hiyo wale wazee washaamua timu yao hawapeleki uwanjani. Hawapeleki uwanjani kwa sababu yani watu, mimi sielewi wanavyosema Tanzania inashika ligi ya 4 kiubora Afrika. Why? Kwa sababu ukiangalia hata waamuzi wanafungiwa penalti nyingi kwa timu moja. Yaani ili mradi tu mtu abebe kombe. Beba kwa uwezo, sio kwa kubebwa. Yaani sajili timu, jitume uwanjani, ubebe kwa pointi 3 kwa uwezo. Sio unanunua referee, matokeo yake yanafungiwa, wewe unaendelea. Sisi ndio ubaya ubwela huo. Huo ndio ubaya ubwela. Why? Kwa nini?
Kwa hiyo unafikiri chanzo cha haya yote ni nini?
Mimi nasema bodi nayo wenyewe wamekurupuka. Kwa sababu ukiangalia sana Simba walikuja wakawabusti tu bodi, wakaingia kwenye mtego, nao wameingia kwenye mtego kweli. Kwa hiyo Simba kwa kimya. Sasa hivi bodi na Yanga. Bodi anaomba sana Yanga apeleke timu uwanjani. Yaani kama apeleki Yanga timu uwanjani, bodi ana shida. Ana shida kubwa kwa sababu Simba kakaa. Na Simba aliomba bana, mimi siwezi kuchokoleta tena mechi kwa sababu siwezi kucheza kwa sababu nimefanywa fujo. Bodi akaingia kwenye mtego, ndio basi usicheze. Tuangalie usalama. Usalama sawa. Sasa Simba bodi iweze kusema Simba wamnyang'anye point wampe Yanga. Na Yanga akubali kunyang'anywa point kwa sababu alifanya maandalizi ya mechi ile. Bodi ana kazi.
Sasa mzee wangu, unafikiri ni nini kifanyike kuelekea tarehe 15 kuokoa haya yanayoendelea na kuyamaliza yote kwa pamoja? Ni nini kifanyike? Bodi ya ligi, TFF, TPLB, Yanga pamoja na Simba na mashabiki wote wa timu hizo. Nini kibidi kifanyike?
Simba, mimi naweza nikasema kwa upeo wangu mimi Simba hayumo pale bodi, Yanga na TLB zote, lakini Simba kwa sababu Simba ndio aleta chokochoko afu ikakaa pembeni, yani hajulikani. Lakini ile mechi inamhusu Simba, lakini Simba kaja tu kuchokonoa, yeye amekaa pembeni. Kwa hiyo hapo bodi, Yanga na ngazi za juu,
Ni nini sasa kifanyike?
kazi kubwa, yani kazi kubwa kweli, kuwatuliza hao wazee mpaka, yani kazi kubwa.
Kuna watu wengine nisikia kwamba wagawane pointi moja moja, uweze kugawana pointi moja moja, umecheza. Kwa sababu sisi tu, mpaka yani play meeting imefanyika mpaka saa 7 mechi ipo, saa 8 mechi hakuna. Wale tiketi na wanahimiza kateni tiketi, kateni tiketi TFF. Saa 7 mechi hamna. Saa 8 mechi hakuna. Inakuwaje? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunatwanga maji kwenye kinu. Bado sana Tanzania. Tuache mapenzi, tuendeleze soka.
Unahisi nini neno lako la mwisho tukielekea ukingoni kumaliza?
Ase, mimi naomba bodi wajitathmini, bodi wajitathmini, bodi wajichunguze, waache makando kando, waache upenzi, waendeleze soka, kwa sababu bodi kama baba, TFF kama baba, watoto wanapogombana unawasuluhisha, sio unamwambia wewe mtoto kaa hapa, wewe kaa pale, yaani unapendelea upande mmoja. Kwa hiyo hapa hii wamefeli. Ninachoomba wajitathmini kwanza wenyewe uongozi, bodi TFF.
Nikushukuru sana mzangu.
Asante.